Ilikuwa ni kwamba yani leo ilikuwa hamna kuhitaji performance, kitu ambacho kilikuwa kinahitajika leo kwa namna yoyote Simba ikamate kuingia.
Nauli 58,000, tutaondoka tarehe 3 saa 12 jioni. Kwa hiyo mwana Simba yoyote anayehitaji kwenda kuisapoti Simba, basi tuna
Wanalia, si tuliocheza kibaya, mbona tunafurahi? Leo ilikuwa Ilikuwa match ya ameingia makundi gani?
Na wote mmeenda makundi.
Ya WhatsApp.
Kuipigania timu yetu Mbeya.
Simba nguvu moja.
Pamoja sana.
Rais ligi ya mabingwa.
Mtu gani unaongelea?
Yanga.
Unaongelea kama unaongelea huyo mtu. Ameingia ongea baada ya mwaka 25 ndio amekamatana naye. Huyu hajazaliwa, hii uwanja haijajengwa.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Hata
Hapa tuliposimama kulikuwa na kishina cha muhogo.
Unasikia? Hiyo enzio ya tangu hiyo mwaka unasikia palikuwa na mafisi, masimba, machatu. Mpaka leo watu ndio wamekuja wamefikiria unafukuza wanyama, unaondoa vitu gani, unakata mti, unajenga uwanja. Watu ndio wameingia. Si kwetu ni utaratibu, kila siku tunaingia makundi. Makundi sio mafanikio kwetu.
Tuambie
Makundi ni hatua. Kwa tumeingia makundi, tumefurahi. Mimi nimefurahi, ngana sepe ilikuwa.
Ulikuwa na pressure kiasi gani wakati mechi inaendelea? Na ukiangalia Dynamo wanaongoza goli moja.
Nilijua tu lazima ni kama hata kwenye group moja niliandika sasa hivi lazima tuingie makundi. Lazima tuingie makundi. Kiukweli sikuwa na pressure.
Kwa nini hakuwa na pressure na wakati
Nilijua lazima tukamate. Sasa sisi ilikuwa tu kama tukisawazisha tu hiyo goli tumeingia makundi. Sasa pressure nakamata.
Kwa sababu ya faida ya goli.
Na nilikuwa naangalia jinsi ambavyo tulikuwa tunaingia na namna gani tunaingia makundi.
Watu wanasema Simba imeshuka kiwango sana mpaka inafika stage inashangilia kuingia makundi kwa goli la ugenini.
Sasa wanataka tushangilie kuingia wapi? Kama ushangilie kuingia makundi, wataka tushangilie kuingia wapi?
Mbinguni.
Chooni au?
Wanasema mpaka mtazoea kufika hatua hii waga mnashinda magoli mengi, lakini mmeshuka kiwango, mnaenda kwa goli la ugenini.
Sawa, tumetelemuka kiwango ila tumeingia makundi.
Huko mbele mtatoboa na performance ya timu inapocheza pale uwanjani.
Si ndio tunachezaga hivi hivi mwaka yote.
Miaka yote.
Ndio tunachezaga hivi hivi. Lakini tunaingia.
Miaka yote hivi.
Angalia hata mwaka jana jinsi ilikuwa. Simba za XF4, watu malobi ebele, maloba ebele ikaingia makundi. Mtu akatolewa machi ya kwanza mtoano. Alafu mimi nikwambie kitu moja. Simba ni timu ambayo imesajili kizuri sana kuliko matimu mengine. Sana.
Kina Onana, kina Che Malone, kina Ayubu.
Wote. Onana, angalia Onana alikuwa MVP. Che Malone alikuwa MVP. Ayub ametoka Morocco.
FAR Rabat.
Timu kubwa amekuja Tanzania. Eti leo hii wachezaji waonekane wazito, wachezaji ya Simba. Simba ina machi leo, alafu kuna timu inakuja kufanya mazoezi, timu ambayo haihusiki na machi, nafanya mazoezi. Alafu unasema eti wote, eti uwanja ile ile.
Si ndio wenye uwanja?
Unategemea kitu gani? Kwa kanuni ipi?
Hapa anaanza kusema oh,
Kwa kanuni ipi? Kwa kanuni ipi?
Kwa nini haziwaruhusu na ndio wenye uwanja?
Nenda kule Italy, AC Milan, Inter Milan wanatumia uwanja hii Huwezi kuta AC Milan ana match jioni, alafu Inter Milan ita inafanya mazoezi pale asubuhi.
Mmoja.
Ushaona wapi? Kwa kanuni ipi? Matimu ambayo yanataka kufanya mazoezi inakuwa ni matimu ambayo zinatumika na ile uwanja na zinafanya mazoezi kwa muda ambao imepangwa, sio utaratibu ambao ile iko. Kwa hiyo Simba inapigwa vita na watu wengi. Viongozi wa Simba naomba wahakikishe kwamba watu ambao wanang'ong'onga Simba pembeni wako wengi. Leo tumefunga watu wengi sana. Leo tumefunga watu wengi sana. Tumefunga mtu alifanyia mafitna, tumefunga mtu ambaye alicheza jana, tumefunga Power Dynamo mtu tatu. Kwa Simba leo tumeshinda goli 4-1.
Wenzao wanafurahia,
Goli hizi tumefunga Power Dynamo, tumefunga Uto, tumemfunga na Azam. Goli 4-1, nimeingia makundi kwa kishindo. Nani mwingine?
Wenzao wanavaa sherehe sasa kwa sababu ya kuingia makundi, nyie vipi?
Wanao mwaka 25 hawajaingia, bwana sikamate makundi.
Wana haki.
Mwaka 25 hawajaingia. Wanayo haki kikatiba na kila kitu. Wanayo haki kushangilia. Wacha ila leo unaona wana Simba machi mecha sasa, asante Mungu tumeingia makundi, alafu unaweka neno kama kawaida. Yaani ukisema unasema hivi asante Mungu tumeingia makundi kama kawaida, hiyo neno lazima uweke.
Mwaka mwingine
Unasema kama kawaida alafu umaliza tunaenda nyumbani sasa hivi. Ila watu masherehe makitu gani hawajaingia kitu moja. Ni kama mwenye manyumbani, mtu familia maskini, machakula akiwa anakula ile siku ambayo kimekuwa chakula mpya, mtoto atabaki kurudi nyumbani,
lazima kuna sherehe, kuna sherehe.
mtaoga, mtafanya kitu gani? Lakini Simba wasema hivi, asante Mungu tumeingia makundi.
Toujours.
Umeingia mtaani kwetu.
Toujours. Namaliza sasa toujours. Tumeingia makundi kama kawaida.
Unamzungumziaje goalkeeper wenu Ayub Lucky?
Ndio ile kitu nimeongea. Goalkeeper wetu anatokea Morocco. Ametoa timu ya FAR Rabat, timu kubwa ya Morocco. Leo hii akule Tanzania aonekane goalkeeper wa Fall.
Wanasema anafunga magoli ya kawaida.
Ya Fall, aonekane goalkeeper wa Fall. Leo hii Tanzania. Watu wanafanyia fanyia vitu wachezaji wetu ya Simba.
Kumbe
Mtu atoke Morocco aje Tanzania hii aonekane mbovu. Tanzania hii. Eza likambo nini?
kuna fitna.
Tanzania.
Kuna fitna.
Vitu kwa nafanyika mambo Tanzania na bandoki ebele.
We. Kuna vitu vya ajabu sana.
Sana. Kweli yule pale yule nani Ayubu aonekane kweli mbovu Tanzania.
Katoka FAR Rabat.
Ametoa FAR Rabat aonekane mbovu. Aonekane mbovu Tanzania ya. Tanzania za nini? Ina kitu gani? Hii Tanzania. Kuna watu walitoka matimu ambao hawajacheza msimu mzima huko, wakakuja Tanzania wakashaini. Mtu ametoka Morocco na matimu mkubwa alafu aonekane mchezaji mbovu.
Hamjamisi Aishi Manula.
Chawi nyingi sana Tanzania.
Aishi Manula vipi hamjamisi uwanjani pale?
Simba tunamisi kila mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba na ikatokea hayuko, tunamisi huyo mchezaji. Ali Simba ikitokea leo mchezaji yoyote yule ameumia, lazima tumisi kwa sababu kazi yake ni kutumika na Simba.
Inonga pia.
Kazi yake kutumika na Simba. Kwa lazima umisi mchezaji ikitokea hayupo yoyote yule ambaye jinsi unafuatana naye. Waduchu, wana mchezaji yote ambao unaona Simba yuko pembeni. Acheze mwenye timu, lazima umisi. Kazi yake ni kufanya kazi, cheza Simba, sio kufanya kitu kingine. Ila sasa Simba hii watu wanaongea ongea vibaya vibaya, watu wanang'onga tuko makundi.
MC, nenda. MC, yambaki masaa 3 tumalize weekend.
Tulie.
Haya masaa nikuachie ukamalizie weekend vizuri.
Merci merci mama.